Tukiangazia mpira wa wavu ni kwamba waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya mpira wa wavu kwa wanaume Prisons Kenya wameimarisha mazoezi yao kabla ya msimu mpya utakaong'oa nanga Novemba 27 katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Prisons Kenya itakuwa ikinuia kunyakua ubingwa wa ligi kuu kutoka kwa kinzani wa jadi GSU wakati ligi hiyo itakapoanza. Prisons Kenya leo ilifanya mazoezi ya kukimbia katika uwanja wa chuo kikuu cha magereza kilichoko Ruiru. Kocha mkuu David Lung'aho amesema wachezaji wake wanaendelea vyema mazoezini kabla msimu mpya kuanza. Kocha huyo mzoefu alisema kuwa wachezaji Alphas Makuto, Rogers Kipkirui na Daniel Kiptoo watakisaidia pakubwa kikosi hicho baada ya kushirikishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichocheza michuano ya bara Afrika nchini Rwanda.
Started training today for the year. Remember, our season is starting at the end of November. So we've started preparing with our physical training. We are doing body conditioning, and maybe later we are going to work on our tactics. This is a year that we really want to win the league, and that's going to be tough. But we have started training very well, so I hope for the best.
Prisons Kenya itakuwa ikinuia kunyakua ubingwa wa ligi kuu kutoka kwa kinzani wa jadi GSU baada ya kumaliza ya pili kwenye michuano ya mwondoano mwezi Agosti.